Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Beki wa Kagera Sugar Juma Nyosso amejikuta akitiwa mbaroni na polisi mjini Bukoba kwa madai ya kumtwanga shabiki ngumi mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika kwa Kagera Sugar kupigwa mabao 2-0 na Simba kwenye dimba la Kaitaba. Kwa mujibu wa mashuhuda, baada ya mpira kumalizika, wachezaji wa Kagera Sugar walikuwa wanakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, ambapo inadaiwa kuwa baadhi ya mashabiki wanaoaminika kuwa ni wa Kagera Sugar wakawa wanawarushia maneno makali wachezaji hao. Kufuatia maneno hayo, Nyosso alionekana kukosa uvumilivu na kuamua kumtwanga ngumi mmoja wa mashabiki hao ambaye alizimia papo hapo. Gari ya wagonjwa ilifika na kumchukua majeruhi na kumkimbiza hospitali, na dakika chache baadaye polisi walikwenda kumchukua Nyosso na kwenda naye kituo cha polisi. Simba imerejea kileleni mwa Ligi Kuu Bara baada ya kufikisha pointi 32. Simba imerejea kileleni baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Ushindi wa leo unairejesha Simba kileleni baada ya kuwa imeporomoka hadi nafasi ya pili baada ya ushindi wa Azam FC ilipofikisha pointi 30. Mabao ya Simba leo yamefungwa na Said Ndemla katika dakika ya 69 na John BOCCO almaarufu kama Adebayo akamalizia kazi kwa kufunga bao la pili dakika ya 79. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andiko subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.